Saidia kuandika uzinzi na uasherati. Hebu naomba tuzungumzie kitu. Uzinzi na uasherati. Uzinzi na uasherati. Kuna hii kitu ambayo nafikiri ni silaha kubwa sana ambayo kuzimu inaitumia kuharibu maisha ya watu wengi. Ni ugonjwa mbaya sana ambao unaweza kuiua roho ya mtu asipokaa vizuri na nafsi ya mtu. Ni shambulizi baya sana ambalo endapo ukilifanyia majaribio, kuliruhusu liingie kwenye maisha yako, unakuwa umekubali maisha yako yaharibiwe. Listen to me. Nitazungumza baadhi ya vitu vya muhimu hapa, alafu baada ya hapo tutaendelea na namna gani watu wanaingia kwenye hii kitu. Nitaenda kuandika moja. Uzinzi na uasherati ni roho ya giza ambayo inaweza kukaa ndani ya mtu, familia, kanisa na eneo. Uzinzi na uasherati ni roho ya giza ambayo inaweza kukaa ndani ya mtu moja, inaweza kukaa kwenye familia, inaweza kukaa kwenye eneo, inaweza kuwa ni eneo kama eneo la kuishi, inaweza kuwa ni eneo la kibiashara, na inaweza kuwa ni eneo la kazi, eneo la kazi. Uzinzi na uasherati ni roho ya giza, yani moja ni roho ya giza. This is the spirit of darkness. Ni roho ya giza kabisa ambayo inaweza kukaa ndani ya mtu mmoja. Moja inaweza kukaa ndani ya mtu, ikaanza kumtesa yule mtu. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini, nisikilize mimi kwa makini. Inaweza kukaa moja ndani ya mtu, ndani ya mtu. Alafu pia yule mtu asipofanya baadhi ya mambo kuishughulikia, inahama inaenda kwenye familia. Nisikilizeni kwa makini. Roho ambayo baba hajaishughulikia akaishinda, wage inaenda kwa watoto. Roho ambayo kichwa cha familia akijaweza kuishughulikia, wage inaingia kwenye familia. Roho ambayo mama hajaishughulikia inaweza kuingia kwa watoto. Kwa hiyo inaweza kamvaa mtu mmoja, alafu ikaivaa familia, alafu ndani ile familia ukaanza kuona mpaka hata na watoto wanaanza kufanya vitu fulani fulani ambavyo ni ukiviangalia unasema kwamba no way, hapa kuna kitu kinafanya kazi kwenye hii familia, sio cha kawaida. Lakini pia inaweza kufanya kazi ndani ya kanisa la mahali fulani. Nimeona makanisa mengi yakivamiwa na hii roho. Inaweza kuanza kwa mtumishi wa Mungu, inaweza kuanza kwa mchungaji, inaweza kukaa kwenye kanisa, yani inaweza kuingia ikakaa kwenye kanisa, ukaanza kuiona kwa mtu, kwa mtu, kwa mtu, baadaye mpaka kwa mchungaji. In fact mchungaji asikokaa vizuri, inamvaa, inamchukua. Hii roho ni roho fulani ambayo nafikiri ni moja ya roho mbovu mbaya za uharibifu ambazo zikiingia mahali fulani zimeua kila kitu. Wakristo wameambiwa kwamba utatubu siku moja ukifanya hiyo dhambi, lakini kitu ambacho hamkifahamu, hamfahamu consequence, madhara ambayo yanabebwa na hii kitu. Toba ipo, unaweza kutubu kweli ukasamewa, ni kweli unaweza kuombewa na mchungaji, lakini kuna madhara ambayo ukiyaruhusu kupitia roho ya uasherati na uzinzi, waga hayafutiki, waga hayafutiki. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Jezebel kwenye Biblia. Huyu mwanamke Biblia inasema kwamba alikuwa na roho ya uzinzi, alafu wanaye pia wakavamiwa na hiyo roho ya uzinzi, alafu mume wake akavamiwa na roho ya uzinzi, taifa likavamiwa na roho ya uzinzi kupitia Jezebel. Jezebel alianza yeye kuwa na hiyo roho ya uzinzi, alafu watu wake akawaingiza kwenye roho ya uzinzi. Roho ile ikamvaa mpaka na Ahabu, akawa naye na roho ya uzinzi, lakini pia na taifa kwa ujumla likavaa roho ya uzinzi. Ni kitu ndogo sana. Ndio maana sikizeni akina mama, single mothers, ile kitu ya kumruhusu mtu akalala na wewe, huyu anaitwa uncle, alafu kesho akalala na wewe mwingine, anaambia huyu ni uncle. Ni kweli sisi hatujui, lakini huyo mwanao ambaye anaona kina uncle wanaingia na kutoka hivi, hujui ni kitu gani ambacho nakipanda kwenye roho ya yule mtoto.
Nini ambacho nakipanda kwa yule mtoto kwa kuona hawa wanaume wanaingia na kutoka kwenye kwa chumba? Maana kuna kitu nakipanda kwa yule mtoto ambacho nisikie kwa makini. Ukifanikiwa kukipanda, hakuna namna itakuja kuwa rahisi kumsaidia yule mtoto asipokutana na Mungu halisi wa kushikika na neema ya Mungu na mtumishi wa Mungu sahihi, anaweza akaharibikiwa jumla. Matukio yale ni mabaya sana. Moja ya matukio mabaya kwenye maisha haya ni tukio la mtoto mdogo kumuona mwanaume ameingia kwenye chumba cha babake mzazi. Ina heartbreak. Ina heartbreak, inaharibu moyo wa mtoto na inavuruga nafsi ya mtoto. Mahali ambako babake anaingiaga, anaona mtu mwingine anaingia, that's very dangerous. Watoto wadogo wanaweza kumuona ni mdogo, ni kama haelewi tukio ambalo linaendelea. Lakini jua na kujua, mtoto mdogo ni issue ya mwili tu, lakini ni roho, ni mtu kamili kabisa. Anaweza kuelewa kabisa hiki ni kitu kingine. Mbona mtu ameingia nyumbani? Hii ni roho ambayo ukiacha ukaipa nafasi, tutaongea madhara baadaye. Ukiipa nafasi, I say, ni kitu hatari sana. Kinaweza kuingia kwenye familia yako, kaingia kwenye kanisa, kinaweza kuingia kwenye eneo. Ndio maana wengine utakuta ni wafanyakazi. Upo kwenye kaeneo cha kazi kana watu wana hiyo kitu. Unapaswa kuwa makini kwa sababu wanaweza kuvuta. Ile eneo la kazi, uwe makini, uwe na discernment, uwe na uwezo wa kutambua mazingira na hali ya lile eneo. Watu wa lile eneo wakoje, wafanyabiashara wa lile eneo wakoje, waga wanaongea lugha gani, na kama wamevamiwa na ile roho na ile roho inakaa na inafanya kazi ndani yao, unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu usipokuwa makini unaweza kushauriwa na hizo familia spirit, na hizo roho za kipepo ambazo ziko nyuma ya uzinzi na uasherati, ukafikiri ni Mungu anakuongoza, kumbe ni zile roho zinakuongoza. Ni muhimu sana tukawa makini kwenye haya maeneo. Ni roho ya giza hii. Mbili, nafikiri andika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 9 mstari wa 22. Wafalme wa Pili sura 9 mstari wa 22. Ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni nani? Je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi? Uzinzi wa mama yako. Unaona, imama alikuwa ni mzinzi. Taelezea aina hii ya uzinzi. Alikuwa ni mzinzi. Na uzinzi huo yeye wanasema kwamba ndio huko kwenye familia yenu. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 na mstari wa 21. Lakini na neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ili wazini. Umeona? It's very important kuwa makini. Kuna roho zingine ziko kwenye maeneo ambazo zinawaimpose watu kwenye uzinzi, zinawalazimisha na kuwatupia watu kwenye uzinzi. So uwe makini kama mtu wa Mungu, uwe makini. Uwe makini na maeneo ya kazi, uwe makini sana. Okay, kwa mfano wale ambao mnapanga, uko kwenye nyumba ya kupanga, uwe makini hata kwenye nyumba za kupanga, kwa sababu usipokuwa makini unaweza kushangaa unaanza kuendeshwa na roho ambazo zinafanya kazi kwa majirani, kwa sababu roho ambazo zinafanya kazi kwa majirani zinaweza kudrive, zinaweza zikakusukuma uanze kuishi kama wao. Na ndio ninachokisema, eh? Angalia wanavyovaa majirani zako, wanavyovaa. Angalia majirani wanavyovaa. Angalia hao wanawake walioolewa kwenye hilo eneo wanavyovaa, check walivyo. Angalia behavior zao. Kama ni mtu wa roho unaweza kugundua kwamba watu kuna roho inawaendesha nyuma yao. Angalia namna ambavyo wanapenda uchi. Angalia namna wanavyo behave. Wewe kwa check unaweza kuona kuna roho fulani inafanya kazi hapo. Kwa unaweza kufanya maamuzi ya busara au kuhama hiyo nyumba na kutafuta nyumba nyingine yenye ustaarabu mzuri. Kwa sababu unaweza kuendeshwa na roho iliyo kwenye eneo fulani. Kama huna nguvu, maana itakuendesha ile roho. Mwe makini. Jambo la pili, uzinzi na uasherati umeunganishwa moja kwa moja na dhambi ya kutokuamini. Uzinzi na uasherati umeunganishwa moja kwa moja na dhambi ya kutokuamini. Uzinzi na uasherati umeunganishwa moja kwa moja na dhambi ya kutokuamini. Biblia inasema walizini kwa kwenda kuinamia miungu mingine. Manake uzinzi umeunganishwa na dhambi ya kutokuamini. Alafu kwenye bracket andika kuabudu sanamu. Uzinzi na uasherati umeunganishwa moja kwa moja na kuabudu sanamu. Yes, na Wakolosai inasema ukitembea kwenye uzinzi na uasherati kwenye kitabu cha Wakolosai nafikiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 na mstari wa 10 utaanza kuona pale ya kwamba hayo mambo ni ibada ya sanamu. Uzinzi na uasherati pia ni ibada ya sanamu. Umeunganishwa moja kwa moja na roho ya kutokuamini.
Moja kwa moja na ibada za sanamu. Nisikilize, kila wakati unafanya uzinzi, unafanya ibada ya sanamu. Maanake umekubali kusubscribe na roho ambayo inafanya kazi ndani ya yule mtu. Umekubali kuichukua roho inayofanya kazi ndani ya yule mtu. Kumbuka Biblia inasema hivi, ukizini unakuwa roho moja au unakuwa mwili mmoja na yule mtu. Kwa hiyo maanake unakuwa umeshare roho ambazo zinafanya kazi ndani ya yule mtu na umeziruhusu ziingie ndani yako na zifanye kazi ndani yako kukusupport. Kwa hiyo mmesikiza kwa makini. Unapofanya maamuzi ya kulala na mwanamke, unapofanya maamuzi ya kulala na mtu ambaye sio mke wako, na mtu ambaye sio mume wako, unapofanya maamuzi umekubaliana na roho za kwao au roho za kwake au nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yake, ibada za kipepo ambazo zinafanya kazi ndani yake ziingie ndani yako pia. Kwa inakuwa sio jambo la ajabu sana kuwa ibada. Ndio maana msikilize kwa makini. Uzinzi kama utafanyika mwilini, shetani atausukuma ufanyike rohoni, ambaye tunasema spiritual wife na spiritual husband. Lengo kubwa ni kuondoa ibada. Ndio maana mtu yote ambaye wakikuwinda wakakukosa mwilini, watakutafuta rohoni, watakuletea mwanaume wa kipepo. Na mkizini, cha kwanza utaona utakachokiona kwa mtu ambaye anafanya mapenzi na mwanaume kwenye ndoto au na mwanamke kwenye ndoto, ibada yake waga inakufa, sababu ni roho za miungu, familiar spirits. Na namna ambayo wanaifanya ni kuhakikisha kwamba wamekuingiza kwenye uzinzi. Nimesema kutokuamini maana yake nini? Kwa sababu inakufanya sasa uanze kwenda sawasawa na imani ya zile roho za giza zilizoko kwenye lile eneo au kwenye huo mji. Kwa maana zitalazimisha kwa kila namna. Kama hautazini nao, kama hatakuletea mtu ukakubali kuzini naye mwilini, watahakikisha angalau rohoni unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, kwamba umesubscribe na mfumo wa miungu ya pale. Wanapaswa kuwa sensitive. Ezekiel sura ya 23. Tutakuwa nasoma mistari kwa kuruka. Ezekiel sura ya 23 mstari wa 4 na mstari wa 5. Ezekiel sura ya 23 mstari wa 4 na mstari wa 5. Kila wakati ukiona unalala usiku, alafu anakuja mwanaume anataka mfanye naye mapenzi, nisikilize. Maana ya kwanza, maana yake unataka kusubscribe, unataka kuunganishwa na roho za miungu za lile eneo, unataka kuunganishwa na roho za miungu za familia yenu, unataka kuunganishwa na roho za miungu za ukoo wenu. Nani anaelewa? Nani ananielewa? Kama unanielewa saidia kusema amen. Naomba kila mtu anaelewa kwa makini. Ukiona hiyo hali au amekusogelea na ukaona hii ni impression ya kutaka kufanya mapenzi na huyo mtu, ujue zile roho zinajilazimisha sana kuja kwako ili uanze kwenda sawa sawa na kawaida ya miungu ya pale. Ndio maana hii spiritual wife na spiritual husband tunaizunga moja kwa moja na roho ya miungu, kwa sababu uasherati ambao tunauona kwa Biblia ni uasherati ambao wana wa Israeli walikuwa wanamwacha Mungu afu waenda kuinamia miungu mingine. Ndio ilikuwa ni uasherati. Kwa unapelekwa kwenye kawaida ya miungu mingine. Very important. Angalia mstari wa sura ya 23 mstari wa 4. Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola Mungu Bwana, na umbu lake Oholiba. Wakawa wangu, wakazaa wana na binti. Na katika hayo majina Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba. Ohola alifanya mambo ya kahaba alipokuwa wangu, naye alipenda mno wapenzi wake Waashuru jinari zake. Unaona? Mstari wa 7, samahani narukaruka mistari. Mstari wa 7. Akawagawia mambo yake ya kikahaba. Biblia inasemaje? Watu wateule wa Ashuru. Usifikiri alikuwa anazini nao kimwili. No, alianza kuabudu miungu yao. Watu wateule wa Ashuru wote pia. Akajitia unajisi kwa vinyago vyote vya kila mmoja wao aliowapenda. Mstari wa 8, wala hakuiacha mambo yake ya kahaba tangu siku za Misri. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa maana wakati wa ujana wake walilala naye, wakayabana matiti ya ubikira wake, wakamwaga uzinzi wao juu yake. Ilikuwa ni ibada ya sanamu. So nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Ukianza kuona shauku ya uzinzi, ujue tayari unapelekwa kwenye ibada za sanamu moja kwa moja. Hizo ni ibada za sanamu moja, unapelekwa kuabudu kitu kingine. Nyinyi mnasemaga tu ni swala la kutubu, nikifanya nitatubu. No, that's very dangerous. Ndio maana mchungaji yote ambaye hawakumweza na akaanguka kwenye roho ya uzinzi ni ngumu sana, ni ngumu sana kumwendesha. Namna ya kwanza ya kumwendesha mchungaji wa mahali fulani ni kumsubscribe kwenye uzinzi. Akishalala na mtu tu tayari anaanza kuonyeshwa na maroho ya lile eneo kirahisi sana. Ndio maana jaribio la kwanza huwa ni hilo, mapambano makubwa huwa ni hayo. Tafanyika kila aina ya mbinu. Watu wamefanya kila aina ya mbinu mpaka roho zingine zimeingia Kwa watu wa karibu kabisa kwa mchungaji, wa karibu kabisa kwa mchungaji, kuhakikisha kwamba yani huyo mtu anakuwa hajielewi nini kinampata. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kumuona mchungaji akawa anajisikia hamu ya mapenzi sio ya kawaida. Yeye hajielewi, kumbe roho za lile eneo zimeanza kumvamia, alete impression fulani. Ndio wachungaji wengi wamemezwa kwenye ile eneo. Ukijaribu kuwauliza hawajui nini kinatokea, lakini zile spirit zinapambana, zikishindwa kuingia kwake, zinatafuta angalau watu wa karibu kuingiza kitu fulani, kuja na impression fulani. Lengo ni nini? Aache kuongozwa na Mungu, aanze kuongozwa na miungu na Mungu wa lile eneo. Sio fikiri ni kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Na wewe pia unapoanza kuona hiyo hali inakujia, uko mahali unafanya biashara, kijana unafanya biashara mahali fulani, unaanza kumwona binti fulani kama anakuvutia sana. Usiwaze tu ni kwamba huyu binti ni kama vile anajipendekeza kwangu, nataka nilale naye. No, waza ya kwamba roho za lile eneo zinataka uende sawasawa na kawaida yao. Usimfuate Mungu wako. Ndio maana Ibrahim akutaka Isaka apate mke kwenye yale makabila ya Kanani, Wahiti, Waperizi, akutaka. Ataka akachukue kule kwao. Very important. Ndio maana Biblia inakwambia usifungwe nira na mtu asiyeamini kwa jinsi sivyo sawa sawa. Kwa sababu si tu kwamba itakuwa ni hatari kwako kwenye wokovu wako, no. Maana yake utakuwa umekubali kuongozwa na roho za kipepo ambazo zinamuongozaga yule mtu. Ndio maana Biblia haitaki ufungwe nira na mtu asiyeamini. Haitaki uolewe na Muislamu. Haitaki uolewe na Muislamu. Kama na mabudu Allah, maana yake haiwezekani katika ile hali ya kuwa moja. Pawe na Allah na pawe na Mungu. Never. Anachokikataa Mungu ni Allah kuingia kwenye maisha yako. Akina mama ambao ni single mother, umepata mwanaume pembeni, amesema atakuwa anakudumia, unasema hamna shida, amesema tu atakuwa ananihudumia, hamna shida. That's too dangerous. Shetani akitaka kuwahi imani yako, akitaka kukucrush mahali, usimuone Mungu, anakuletea kitu na itavuruga kila flow ya jambo jema kwenye maisha yako. Kila wakati unajisikia hali ya uzinzi na uasherati, ujue kuna shida ya kwako ya kiimani, kuna shida ya kimahusiano ya ndani kati yako na Mungu, kuna shida ya kiimani ndani yako. Kila wakati unajisikia ni kama moto, unajisikia ni kama moto fulani hivi wa kuzini na mtu ambaye sio mke wako, kulala na mtu ambaye sio mume wako, ujue kuna shida mahali ya kimahusiano kati yako na Mungu. Kuna shida mahali. Ndio maana imeungwa moja kwa moja na roho ya kutokuamini. Sasa mimi huwaga nawaza vitu vyote hivyo kwamba unalala na mtu mara moja, alafu kishalala naye mara moja, shida inayokupata unaanza kupata shida ya kumwamini Mungu. Yaani kwa sababu ukisimama mbele za Mungu unajisikia hatia, unaanza kupata shida ya kumwamini Mungu. Nisikilizeni kwa makini, watu wote ambao huangukia kwenye dhambi, jambo la kwanza ambalo la crush, wanapataga shida ya kumwamini Mungu. Kuna kitu aga kinakatwa, yani kuna kitu aga kinakatwa ndani yao kwa habari ya kumwamini Mungu. Anaanza kumwona Mungu kama adui yake. Ni roho ya miungu hiyo. Ukimwambia omba ataomba, lakini ndani yake kuna kelele zinamwambia wewe ni wa kuomba, wewe ni wa kuomba. Maana kinakuja kushambulia eneo lako la imani. Hutaweza kumwamini Mungu, hutaweza kuona hakika kwamba Mungu anaweza kusukuma mambo yako. Ndio maana wengi huona tu ni afadhali akaendelea hivyo hivyo. Very important. Uzinzi na uasherati ni dhambi inayoliharibu hekalu la Roho Mtakatifu ambao ni mwili wako. Nisaidie kuandika hiyo point ya tatu. Uzinzi na uasherati ni dhambi inayoliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Ukiona hii hali inakuja ndani yako, wewe ni mama mke wa mtu umeolewa, unaona nakutaka kulala na mke na mwanaume mwingine, au wewe ni mwanaume unaanza kujisikia kulala na binti au kulala na mwanamke mwingine, ujue kinachotafutwa pale na adui ni kuharibu hekalu la Mungu ambalo ni mwili wako, kwa sababu uzinzi na uasherati vina focus kuharibu hekalu la Mungu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Andika kwenye bracket, unatenda dhambi juu ya mwili wako. Manake unaofanya mwili wako dhambi, unaokosea mwili wako, unafanya dhambi ya uzinzi, unaokosea mwili wako ambao ni hekalu, ni jengo, ni nyumba ya Roho Mtakatifu, unaokosea mwili wako. Kwa Nisikilize, mtu anapokusogelea anaanza kuonyesha impression za mapenzi, na sio mke wako na wala sio mume wako, na binti sio mume wako huyo, ni kijana anakusogelea kwa impression ya mapenzi, mkimbie, kwa sababu focus ni kuharibu jengo, ni kuharibu mwili. Na nafikiri ndio chanzo cha magonjwa mengi yanayopata watu, kwa sababu unajua you never know, wale watu yamkini walikuwa na magonjwa ya kisukari ya uzao, wewe unalala naye mara moja, alafu kisha lala naye mara moja unakubali mbegu ya kisukari inakuja kupandwa kwenye mwili wako kutokea rohoni. Unaanza kudili na maspirit ya familia za watu wengine. Wewe umelala naye mara moja akakuachia kansa. Unashangaa unakuja kudevelop kitu ambacho ni cha ajabu sana, kumbe ulilala naye mara moja. Dangerous. Unashangaa kitu kinachokutokea cha ajabu sana. Ni hivi vitu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Mnataka kuanzia leo ukimwona mtu ukimwona kabinti kanakuja kazini kwako unaona miguu vyake vyatulia, yani kako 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 hai hai, muone ni adui anayekuja kuua jengo ambalo ni mwili wako. Muone ni adui. Mabinti shuleni ukimwona au mwenyewe ukianza kujiona unajiona kama moto moto kanakuja cha kigeni, ujue unaharibu mwili. Very dangerous. Very dangerous. Mwili hawezi, Mungu hawezi kufanya kazi sasa hivi kupitia jengo hili, alitembei. Anafanya kazi kupitia mwili huu. Ndani yao nitakaa, kati yao nitatembea. Maana yake ukizini na mtu unaharibu mwili. Unaharibu flow ya Mungu kutembea na wewe. Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya vinyago viungo vya kahaba? Angalia, maana yake unapozini na mtu unachukua kiungo cha Kristo kinakuwa kiungo cha kahaba. Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? My good God. Ukifanya uzinzi na mtu maana yake umekuwa mwili mmoja naye. Ndo vyanzo vya ndoa kuharibika jumla. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Come on. Lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa, mstari wa 18. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Anaendelea kusema, au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ulipaswa kumtukuza Mungu katika mwili wako na sio kumpa mtu mwingine akaharibu mwili ambaye ni hekalu la Roho Mtakatifu. I'm very sacred. Naomba niongeze tena, mniangalie usoni. I'm very sacred. Very sacred. Very sacred. Nikisema sacred maana yake ni mtakatifu sana. Wakati makuhani walikuwa wanashindwa kuingia patakatifu patakatifu, walikuwa wakiingia wanapaswa kuwa makini sana kwa sababu anaweza kupoteza maisha yake. I'm very sacred. I am the temple of the Holy Spirit. I am the temple of God. Mimi ni hekalu la Mungu. Kuna ibada zinafanyika hapa kila wakati. Mungu hana mahali pa kukaa duniani ili afanye kazi zake. Anataka umwili. Unapofanya dhambi ya uzinzi unafanya dhambi juu ya mwili wako. Juu unauharibu mwili ulionunuliwa kwa thamani ili umtukuze Mungu. Unauharibu mwili, unaanza kutukuza vitu vingine vya giza. Dangerous. Wafalme wa kwanza sura ya 11 mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Tunamwona huyu ndugu ambaye anaitwa Suleiman. Ukisoma mstari wa 4, maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakaugeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake hakuwa mkamilifu tena mbele za Mungu. Uzinzi na uasherati ni matendo ya mwili, ni kufanya maamuzi ya kufuata mwili na matakwa yake, which is very dangerous. Sasa kuandika hiyo point. Uzinzi na uasherati ni matendo ya mwili, ni kufanya maamuzi ya kufuata mwili na matakwa yake, ni kufanya maamuzi ya kufuata mwili na matakwa yake, which is dangerous. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 na mstari wa 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, alafu uchafu. Hivyo viwili hivyo ndio ninavyovizungumzia: uasherati, uchafu, ufisadi, usuda, ulevi, ulafi, mambo yanafanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Nisikilizeni, hawataurithi ufalme wa mbinguni, hawataurithi wanaofanya mambo kama hayo. Warumi sura ya 8 mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya mwili ni mauti, Bali nia ya Roho ni uzima na amani. Nia ya mwili, ukitaka kufuata mwili unataka kufa. Mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Ukifuata mwili maana unakuwa adui wa Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Mstari wa 8, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. My good God. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Manake sisi tunadaiwa kufanya jambo moja tu, tunadaiwa kuto kufuata mwili. Ndio deni pekee ambalo Mungu anakudai. Hakudai chochote. Mungu hakudai hela, ila anakudai usifuate mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwilini, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maana yamkini hata kama ulipokuwa unasikia ile hamu, ile shauku inakuja ndani yako, Roho wa Mungu anaweza kukwambia funga. Roho wa Mungu anaweza kukwambia kwenye peak point, mwili unataka kukuharibia hapa. Omba, nenda kaombe mahali, tenga muda, kaa na Mungu, omba. Wanaoongozwa na Roho. Ndio maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Amen. Naomba nimkaribishe mke wangu ataendelea na pointi zinazofuata. Karibu. 25.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba amefundisha vizuri, nilikuwa natamani amalizie. Sawa, tutaangalia kwa nini watu wengi hujikuta wanaingia kwenye dhambi ya uzinzi. Na ni pointi ambazo yamkini tunazifahamu, lakini watu wengi ambao wameokoka wamekuwa wakizipuuzia, na wengine yamkini labda wajui, lakini mwisho wa siku zimewaingiza kwenye madhara makubwa. Na kuna maamuzi ambayo ukiyafanya leo yanaweza kuleta mabadiliko ya maisha yako jumla. Na kuna maisha ambayo watu wanaishi leo ni kwa sababu ya maamuzi ambayo waliwahi kuyafanya ya kuingia kwenye hiki kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na ni muhimu sana kuyazingatia haya ili usijikute umeingia kwenye dhambi ya uzinzi. Lakini tunapoongelea hivi vitu ambavyo vinawafanya watu wajiingize kwenye dhambi ya uzinzi, yani hatuna maana ya kwamba tunaongea tu labda na watu ambao ni wachanga kuwasaidia na kuwapa hekima, lakini kila mtu hii inamuhusu. Yani maadamu tu una mwili, hii inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni ukaribu usio na mipaka na jinsia tofauti. Ukaribu usio na mipaka na jinsia tofauti. Ukaribu usio na mipaka na jinsia tofauti. Unapokuwa na ukaribu usio na mipaka na jinsia tofauti, mwisho wa siku utajikuta tu unaingia kwenye dhambi ya uzinzi. Kuna hiyo kanuni ya physics inasema like charge repel, alafu unlike charge attract, si ndio? Ehe, sasa usifikiri madam, yani Mungu hakuwa kipofu au hakuwa mjinga kutengeneza jinsia tofauti. Kwa hiyo zile jinsia kwa sababu ziko tofauti, ujue kabisa zinapenda kukaribiana. Mbona mnanishangaa jamani? Si ni point yao? Zinapenda kukaribiana. Kwani mfano ukikaa na kwa mfano kama ni mwanamke, ukikaa na mwanamke mwenzako unajisikia nini? Haujisikii chochote, yani akiondoka, yani yote ni sawa. Ila ukikaa na mwanaume unajisikia mkumbatie kidogo, umbusu na vitu kama hivyo, mnajifanya mjui. Aya. Kwa hiyo kila ukaribu unapaswa kuwa na sababu. Je, haya kwa mfano mtu wa jinsia tofauti ana sababu gani kuwepo kwenye maisha yako? Kama ni kaka, acha awe kaka. Kama ni jirani, acha awe jirani. Kama ni nani niseme, rafiki wa mume wako, acha awe rafiki wa mume wako. Kwa nini unaongeza ukaribu ambao hautakupa matokeo yaliyokusudiwa? Mwingine unakuta kwa sababu ni rafiki wa mume wake, basi shemeji kila siku, shemeji nikwambie tu vitu ambavyo rafiki yako ananifanyia samani, lakini nakwambia kwa sababu ni rafiki yake. Hapo unaanza kumwelezea na kulia, unalia, nakwambia tulia tulia, usijali, haya mambo mimi naelewa, alafu namuelewa ndugu yangu, namuelewa vizuri, nitaongea naye, lakini Naomba si unasema anasafiri tarehe 29, akisafiri tuonane, jaribu kuyaweka sawa ya mambo. Na mimi nitamsaidia. Nimesha kuambia nitamsaidia, na mimi sinamuelewa. Na mkikutana tarehe 29 kuna jambo litatokea ambalo sio la baraka, ndo tunaloliongelea hapa. Sawa mama? Nyie ndo ambao hisia zenu waga ziko karibu. Yaani mtu yupo karibu na wewe, anakusaidia vitu, anakuambia mambo mazuri mazuri, anakupetipeti, sio mume wako huyo, lakini umo tu unasema ni Bwana amemleta mtu kunisaidia. Halo. Siku utakao kuja kulala naye utaamini. Utajikuta tu afu utasema sijui ilikuwaje kuwaje, ila alikuwa ananisaidia sana na kodi alilipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukaribu ambao usio na mipaka usiuruhusu. Na hata kwa mabinti na hata kwa watoto wadogo, kama mtu sio kaka yako, kama mtu sio baba yako na ni mwanaume, kaa mbali naye. Nimemaliza. Kama mtu sio kaka yako, sio baba yako, sijasema jamani baba mkubwa, sijasema mjomba, kama sio kaka yako wa kuzaliwa, kama sio baba yako mzazi, kaa naye wapi? Haya. Jambo la pili, kujali sana jinsia tofauti. Kujali sana jinsia tofauti. Hapa tunapata kina mama huruma na baba msaada. Kuna watu yani wanapenda, yani kwa sababu tu ni jinsia tofauti, basi yeye anajisikia kusaidia. Kwa sababu ni jinsia tofauti, yani ana mzigo. Afu ndugu zake wana shida ujue. Hawakumbuki. Ila tu wale watu ambao ni jinsia tofauti anajisikia kuwajali, anajisikia kuwahurumia. Wengine wanatoa mpaka nusu ya mshahara. Jamani, yule dada ana shida, nimlipie kodi. Mama yako sasa hata hujawahi kumfanyia chochote, na ndio aliyekusomesha, kauza mpaka vitenge usome, ukumbuki. Leo unapunguza mshahara, unamlipia mtu kodi, unasema tujitolee tu, hawa mabinti ni kama tu dada zetu. Sijasema mwache kuwasaidia, lakini ile hali unakuta mtu anajali sana jinsia tofauti. Yaani kwa sababu ni mwana, jamani anaumwa, ngoja nikampikie, jamani kaka watu, unajua ana ndugu kabisa, ndugu zake wako Bukoba, huyo unaenda kumpikia, si kufanya. Yaani unajali kupita kiasi jamani. Kama mtu yuko duniani, hata kama amezaliwa mmoja, Mungu huwa anatoa watu. Mungu huwa anatoa watu kwa ajili yetu. Kama hujatolewa kwa ajili ya mtu, mbona unajipeleka? Bwana Yesu asifiwe. Usipende sana kujali sana jinsia tofauti. Kama ni mwanamke, acha wanawake wenzake wamsaidie. Kama ni mwanaume, acha wanaume wenzake wamsaidie. Kama labda ni jambo ambalo kweli unaona hapa hamna msaada, mpeleke kwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa nini, wa halmashauri sijui ya mji, mpeleke akasaidiwe. Mbona unapenda kuwa karibu naye? Yaani unapenda kujali sana. Hiyo hali hiyo ya kujalijali. Unakuta kabisa kijana upo kanisani, una uwezo kabisa wa kumshika binti bega. Don't worry, don't worry. Mungu ni mwema. Wewe unajua unakoelekea wewe. Unajifanya yani unaweza yani kutia moyo, changamoto ya mtu ya binti basi unaielezea, usijali, Mungu ni mwema. Yani Mungu ni mwema tu ndo unachokijua, ila haya mengine yanayoendelea huko. Bwana Yesu asifiwe. Acha, wewe sio Mungu. Huwezi kumsaidia mtu kila kitu. Wa baba jamani, wa baba watu wazima. Mabinti hao huwa wanatia huruma sana. Achaneni nao, acheni kuwahurumia kupita kiasi. Mtajikuta yani utamhurumia. Unajua tabia ya mabinti, samahani lakini naweza nikaa natoa siri. Tabia ya mabinti ni mfano hivi. Anafanya kitu cha hatari kwa sababu anajua upo utamuokoa. Ndio tabia yake. Kwa mfano, anaweza kupanda kwenye ngazi, si ni ndefu kabisa, alafu akajiangusha. Hajiangushi ili anguke aumie, ila anajiangusha kwa sababu anajua upo utamuokoa. Sasa sijajua kama mmeelewa hiyo kanuni. Kwa hiyo binti anaweza akajionyesha ana changamoto, ana shida, anahitaji msaada wako. Sasa akikutana na wewe baba huruma, ndo atajifanya kama anakufa. Au atajifanya kwamba hakuna namna tena. Atajifanya kwamba ni wewe ndo msaada wa mwisho wa maisha yake ili akuingize kwenye line. Sasa unapaswa sana kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wengine pia wamejikuta wameingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi.
Kwa sababu ya kujali sana jinsia tofauti. Ukinijali sana nitakudai. Nakwambia sitoweza mimi kuishi na mwanaume mwingine kwa sababu sijawahi kutendewa vitu kama hivi. Inabidi tu nioe. Jamani dada, nimeshaoa na mke, nitakuwa hata mke wa pili, hata watatu, lakini sijawahi kutendewa kama hivi unavyonitendea. Kwa hiyo siamini kwamba kuna mwanaume ambaye anaweza kunipenda hivi. Alafu huyo mtu ujue ameokoka, anampenda Yesu. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Naomba usiwe wewe katika jina la Yesu. Jambo la tatu, moto wa Mungu kushuka au kuondoka ndani yako. Baba amezungumza hapo. Ukisoma Walawi 6:12, Biblia inatuonyesha kwamba ni wajibu wa kila mtu kutunza moto ulioko kwenye madhabahu. Na baba amesema hapa kwamba uzinzi na uasherati ni moto wa kigeni. Jamani, kile kitu ni moto. Yaani ni moto. Yaani utajisikia si ni kitu cha mwili? Ni moto. Yaani utasikia moto kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye wayo wa miguu. Unajisikia yani ufanye tukio fulani la kishujaa. Yaani mnajua. Sasa usipotunza moto wa Mungu ukawaka kwenye madhabahu ya Mungu ndani yako, na vile ambavyo pia tumefundishwa kwamba we ni hekalu la Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu usipokuwa unawaka ndani yako, utakuja huo moto wa kigeni na utakushinda, utawaka tu. Mwisho wa siku utajikuta unafanya dhambi ya uzinzi. Kwa kazi yako ni kutunza moto wa Mungu, kutunza moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ile shauku ya Mungu isipotee, shauku ya ibada isipotee, shauku ya kufanya mambo ya kimungu isipotee. Kuna wengine unakuta walikuwa tu ni wako vizuri tu, wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini alivyoacha tu kushuhudia, unakuta Mungu ameweka kitu cha kushuhudia ndani yake. Anaacha kushuhudia, anachukulia tu kawaida. Anaacha kushuhudia. Ile tu anaacha kushuhudia, moto wa Mungu unaanza kushuka, unapoa, anapoa, anapoa, anakuwa tu mtu wa kawaida. Mwisho wa siku anajikuta ameingia kwenye dhambi ya uzinzi kirahisi. Kwa hiyo usikubali moto wa Mungu ushuke ndani yako. Unapoona labda kuna hali fulani ya kushuka kiroho, kimbia madhabahuni usaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona ako kamoto kamekuja kuja, yani hapa ni hivi, hata kama una miaka 60, hiyo si roho. Yani unaweza ukashangaa una miaka 60 lakini ukimwona kijana, yani ukaona tu ndevu zake hivi tayari. Samahani lakini mtu wa Mungu. Sasa sina maana kwamba nasema watu wazima, lakini najaribu kukuonyesha kwamba kuna mama mimi nawafahamu mbona. Yaani ana tamaa, yani unakuta ni mbibi kabisa, lakini anahangaika. Cha kwanza anahangaika na mwili wake. Atajichubua, atajiremba, atafanyaje, atadanganya miaka. Vitu vingi atavifanya ili awapate vijana. Kwa hiyo watu wapo. Unaweza kukutana na bibi anakuita kabisa kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu. Kama moto wa Mungu umeshuka, kijana wako kweli atakuwa kijana wako. Aya, usipokuwa makini mara ya kwanza utaendelea, moto unazidi kushuka, utaendelea, unapoteza ule ujasiri na Mungu kama ambavyo baba amesema. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana. Mungu amekupa neema ya wokovu. Mungu amekupa nafasi ya kuwa mtoto wa Mungu. Usiichezee. Alafu unajua Yesu anarudi. Anarudi Yesu. Hello. Hakikukuta sasa ndo mimi sijui itakuwa kwenye mazingira gani. Hivi unajua utakapokuwa umeachwa kisa eti umelala tu sijui na mke wa mtu, alafu unajua ile umelala naye sijui dakika ngapi, chache tu, alafu Yesu huyu umeachwa. Unajua utalia. Biblia inasema ni kilio na kusaga meno. Kwa hiyo tunza wokovu wako, tunza moto wa Mungu ndani yako. Jambo la nne, utani na kukosa viwango. Utani au kukosa viwango. Utani au kukosa viwango. Kuna watu wanapenda sana utani, wanaruhusu mizaha. Yaani iko ni kitu hatari sana. Unaweza ukafikiri kwamba kuna watu wengine wanajitetea kwamba mimi ni mtu social sana. Yaani mimi ni mtu wa watu, yaani napenda watu, napenda kuwakaribisha watu. Alafu unajua kuna watu wanapitia mambo mengi magumu. Sasa ukiwaonyesha tena na uso mgumu, maneno magumu, inakuwa sio sawa. Utani hautakiwi. Kuna wengine hapa wanataniwa, mama mkwe, unaitwa dia, sijui mai wangu. Yaani wewe mke wa mtu, alafu unaitwa mai wangu na mteja wako, na unaitika tu, niambie, kisa ili tu anunue vitu.
Wewe umeokoka kabisa. Hey, sio sawa. Huo huo utani huo utakuvuta. Huo huo utani atakushika bega siku moja. Huo huo utani atakufanyia massage kidogo mwanaume. Alafu kuna message tu atakao amekupa. Wanasaikolojia anasema, yani ndio maana tunaweza tukawaelewa mabubu na viziwi. Kwa nini? Kwa sababu tunaelewa zaidi lugha ya vitendo au tuseme body language, lugha ya mwili inaongea 60% na lugha ya maneno ni 40%. Kwa hiyo sasa kadiri unavyozidisha utani, yani unaweza ukamwita hey, jamani my dear, lakini jicho atakalokuwa amekuangalia maana yake amekwambia ndio wewe ni dear wangu na nakupenda na siku tu ukiniambia tu chochote nitakubali. Yani hapo ameshaongea maneno 1000 kwa jicho hili moja. Kwa hiyo sasa utani unaruhusu mambo kama hayo. Utajikuta unaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa namna ambayo utajua hata imekuwaje kuwaje, kwa sababu hauna kiwango. Yani wewe hauna kiwango. Mtu anaweza akakwambia chochote na asipate madhara yoyote. Mtu anaweza akakutongoza na asipate madhara yoyote. Halo, mimi mtu akinitongoza kwa mfano, lakini nasemea labda nijaribu kuchukua mfano labda nitamsaidia mtu mmoja, aidha binti au mama. Cha kwanza nitakuita na kukalisha chini. Una maana gani kuniambia hayo maneno? Cha kwanza. Alafu utajieleza. Alafu unajua mtu akishakwambia hiyo habari, usipomconfront maana yake unakuwa mdhaifu kwake. Lakini ukimconfront yeye anakuwa mdhaifu kwako. Kwa hiyo lazima nitamuuliza, nielezee vizuri. Yaani umenionaje? Cha kwanza umenionaje? Cha pili unamaanisha nini? Cha tatu siko kama ambavyo unafikiri. Nitamuelezea kwa habari yangu. Nikimaliza nanena kwa lugha, naomba, nashusha moto na namuongoza sala ya toba. Shida yenu ni nyie kama acha bwana, usione niambia unajua mume wangu akirudi unamjua baba fulani. Hey, akirudi hakuna cha akirudi. Tunamalizana hapo hapo. Yaani hapo hapo. Yaani hata kama ukisema umeshanielewa nakwambia hapana, kaa kwanza nikuelezee vizuri mpaka uelewe. Haya, amtaki. Zaburi 1:1 Biblia inasema wala usikawe barazani pa wenye mizaa. Anaheri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Naitwa mama mkwe. Ndio maana anakuja kumchukua binti yako kirahisi. Sasa kama unaitwa mama mkwe, hakija kumwambia binti yako akamdanganya danganya sana naye tu. Nimeshamwalalishia. Na wanaume pia mwache utani. Jambo la tano, kushindwa kujua udhaifu wako. Kushindwa kujua udhaifu wako. Au hapa tuseme kwa Kiingereza tunasema mtu ni kama anashindwa kurecognize kwamba ana udhaifu gani. Inampelekea kushindwa kujitawala, kushindwa kujitambua, kushindwa kuitawala roho yako. Kwa hiyo lazima ujue kutambua udhaifu wako. Biblia inasema kwenye Wathesalonike 4:4. Wathesalonike 4:4, kila mtu anapaswa kujua namna ya kuweza mwili wake. Na hiyo ni amri, wala sio pendekezo kwamba alishauri tu na shauri jamani kila mtu. Ni amri. Ni amri. Kila mtu anapaswa kujua udhaifu wake. Kila mtu anapaswa kujua namna ya kuweza nini mwili wake. Kila mtu, yani hapa sio kwamba labda ni baadhi ya watu. Hata kama umejaa roho. Unaweza ukawa umejaa roho lakini unapenda zawadi mpendwa. Tukileta hapa zawadi tumekumaliza. Unaweza kuwa umeokoka na umejaa Roho Mtakatifu na ni mtumishi kabisa wa Mungu, lakini unapenda kubembelezwa, unapenda kudekezwa, unapenda kuonewa huruma. Sasa unapaswa kujua udhaifu wangu mimi upo kwenye nini. Mwingine anapenda ofa. Ukiambiwa tu yani this is for you, yani ndio tayari. Sasa usipojua udhaifu wako, vile vitu vitakuwa ni kama vinakupush kufanya hiko kitu, kwa sababu pia mtu akijua udhaifu wako atautumia kukupata, si ndio?
Anajua kabisa wewe unapenda labda kujaliwa sana. Kwa mfano mabinti wengi wanapenda kujaliwa. Anapenda ni halo, leo umekula? Najua vile ambavyo unateseka na biashara yako uliniambia ina changamoto. Pole sana. Nafikiri nilikuwa nimepata tu hapa wazo. Huyo mwanaume huyo yuko hapa kanisani. Nimepata wazo. Mimi nitakuwa naacha kila kitu hapa ndani. Naacha kila kitu nanunua. Wewe utakuwa unapika, utachukua cha kwako utakula, utakuwa unaniachia hapa, alafu utakuwa unaendelea tu na mambo yako. Ila utapikia tu hapa, kila kitu utakikuta. Ili tuondoe hiyo ratiba ya kula, tuondoe hizo gharama za mambo ya kula. Ili hata sasa utakapofanya hizo kazi zako, hiyo hela unayopata basi utakuwa unalipia kodi na kununua vitu vyako, upendeze mtoto wa kike. Sawa? Sawa. Unaanza kwenda kupika pale. Ni kweli harudi. Yaani kabisa anakuja kupigia simu wao. Sorry lakini nimekuta kimepoa ila ni kitamu. Kesho yake mwezi unaofuata, wa pili, wa tatu, siku nyingine anarudi anakukuta mwanamke umeinama pale unapika. Hiyo siku mtakula na kunywa. Jambo la sita. Jambo la sita, kuvuka mpaka wa neno. Kuvuka mpaka wa neno. Kuvuka mpaka wa neno. Jamani, tunajua kwamba neno la Mungu ndio katiba yetu, ndio mwongozo wetu, ndio utaratibu ambao Mungu ametupa, ndio sheria ambayo tunapaswa kuwa nayo. Sasa wengi tunakuwa tunajua Biblia inasemaje. Wengi tunakuwa tunajua mchungaji anasemaje, huwa ana recommend nini kwenye hili. Tunajua kabisa. Ndio maana mtu kuna baadhi ya mahusiano huwa hawatushirikishi sana, kwa sababu anajua tu kabisa baba atakataa. Anajua kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya vile vitu ambavyo huwa anavisikia vinahubiriwa. Sasa ni kweli huwa tunasikia, lakini sasa tunavuka mpaka wa neno la Mungu. Tunapiga mateke ule mpaka, tunaingia humo mbele kwa mbele, tunasema itajijua huko. Hata Mungu mwenyewe angekuwa mwanadamu kama mimi asingeweza. Unavuka mpaka unaenda ku Hesabu 22:18. Hesabu 22:18. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Hesabu 22:18. Jamani, Mungu anatafuta watu kama hawa ambao wanaweza kusema kwamba yani wewe uwe handsome, uwe mrefu, uwe mpana, uwe una fedha. Jamani, yani pesa ni nini eti? Pesa ni nini? Mali ni nini? Yaani kisa pesa afu ndo unalala na mtu. Kisa kupendeza. Alafu kishapendeza kwenye jeneza utapendeza. Yaani nisemeje? Ni nini ambacho kinakufanya uone kwamba neno la Mungu halina thamani kuliko huyo mtu ambaye unataka kufanya naye uzinzi? Neno la Mungu limepungukiwa nini? Lina kila kitu kwa ajili yako, ila wengi tunakosa uvumilivu, tunakosa kumwamini Mungu. Anakuambia miaka 38. Yani amekuja Muislamu ana hofu ya Mungu, ni mwache. Muislamu ana hofu ya Mungu huyu baba. Yaani alafu amesema nitakuwa naenda kanisani kama kawaida. Wewe unajipenda kweli? Kwani si bora uwe na Yesu na ukose mme? Hapo sasa ndo pagumu. Mtu anaweza kanajua kabisa Biblia inasema kwamba usifungwe nira na wasioamini. Anajua kabisa, na baba anasema hapa. Kila siku anasema, lakini anasema nimekuwa single mother watoto wanne jamani, mwaka wa 6 huu. Sawa, huyu mtu hasali, haendagi popote, ila asili yao ni dini fulani, ila yeye haendagi popote. Amesema ananioa. Na watu wa huku wanavyojua kuoa, anaoa hata mara 6. Yaani ana shida, anaoa. Akimaliza akienda hapo Katoro anaoa. Akirudi huku wapi? Alafu anaweza kaoa katika nyanga hiyo hiyo, nyanga ya juu na nyanga ya chini. Yaani ana shida. Na wengine kabisa anajua kabisa ameoa na anakubali. Unavuka mpaka wa neno. Wengine wanafuatisha namna ya dunia hii. Wenzako wanakuambia, bwana wewe, si umeachana na mume wako mwaka mzima kabisa huu? Unashindwa, kwani mtu kama amekupenda sio mkubalie tu. Namna ya dunia hiyo, unasikiliza, unasikiliza, mwisho wa siku marafiki wanakuingiza kwenye nani. Hiyo naongea pia na wanaume. Wanaume mpo? Jamani, wanaume mpo? Usifuatishe namna ya dunia hii. Hebu mpende Mungu. Hebu heshimu neno la Mungu.
Hata kama ndoa yako inasumbua, jamani, mbona tunaimba hapa mapambio ya kuonyesha kwamba kwa Yesu kuna majibu? Ndoa yako inasumbua, unatafuta mchepuko, kwa nini? Eti ndoa yako ikisumbua unatafuta mchepuko, unaanza kuelezea, unajua huyu mke wangu, si unajua mdomo wake, si unajua lelele lelele. Jamani, mke wako akijua itakuwa amna shida, mimi si ndo mwanaume. Alo, utajikuta umeingia kwenye hii dhambi. Biblia nasema pia kwa upande wa wanawake, mjipambe, wasijipambe kwa mjipambe kwa mavazi ya kujisitiri, sio kwa vitu tu vya thamani. Lakini wengine wanasema ujisitiri sana alafu uonekane ueleweki, ni mwanaume ni mwanamke, lazima ujibanebane kidogo, lazima uache maeneo fulani fulani. Yaani hayo ni mambo tu ya mwilini ambayo yatakupelekea kwenye uzinzi. Unajua hata the way unavyovaa pia inashawishi. Kuna watu hawezi kukufuata na ukiwa umevaa nguo fulani fulani hivi. Ila kuna wengine unaamsha tu kanguo fulani kalichojificha ndani yao kwa kuvaa aina fulani ya nguo. Kwa hiyo uwe makini sana pia na nguo ambazo unavaa, hata wanaume. Kwa mfano ukivaa ukiacha kifua wazi mwanaume, unamaanisha nini? Ukutana na watu wenye roho nyingine watakuacha wewe. Haya, mimi labda si kwa sababu siishi mtaani kwenu. Haya, jambo la mwisho, kukosa ratiba za kukuwajibisha. Kukosa ratiba za kukuwajibisha. Au tunasema kwa Kiingereza kiswakinge, kuwa idle, kuwa mvivu. Unakuwa tu kulalalala, kaka kulalalala, dada kulalalala, mama kulalalala, baba kulalalala, baba kuchatichati, kuongea ongea. Yaani wewe unapenda tu story. Kwenye story, tunakupata mbona? Unaongea. Kuomba sasa chiwezi. Lakini muda wa story unao, kusindikiza. Yaani wewe ni mama kusindikiza. Watu wanajua kabisa nikitaka kwenda mahali namuita mama fulani tu. Anakupigia ni show gani, sindikize sehemu fulani shosti yangu, nisindikize kwenye msiba huyu. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo kosa ratiba za kukuwajibisha ndo vitu ambavyo vitakufanya ujiingize kwenye vitendo vya uzinzi, kwa sababu hata fedha hutaweza kumiliki fedha, hautaweza kujisimamia, itabidi watu wengine ndo wa control maisha yako. Atakwambia basi nisindikize sehemu kuna pati, utaenda kwenye pati mpendwa, utaunganishwa, utapata mwenza huko huko, utaingizwa kwenye mahusiano. Kuna wengine wameshapangiliwa kabisa kwamba leo kwenye pati nitakuja na rafiki yangu fulani, yuko hivi na hivi na hivi, tukimaliza mwambie nimekuona na nimekupenda. Kutokea hapo anamwambia kabisa habari zako zote. Kwa hiyo yule kijana au yule binti anapokuwa amekuja pale anakuwa anajua namna ya kukupata kwa sababu ameshasimuliwa vitu vingi kuhusu wewe. Kwa hiyo unaenda tu pale unakaa kiushamba ushamba, si hujazoea pale, umealikwa mpendwa, una kazi. Kwa hiyo umeenda pale, mwisho wa siku mkimaliza anakuambia dada, tangu umeingia hapa. Anakupamba, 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 mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye mahusiano ambayo yatakufanya uzini. Na mara nyingi sana wanawake ndio wanapata madhara makubwa ya haya ya kawaida ya kuonekana, maumivu, machozi, mateso. Unajikuta umefanya maamuzi ambayo yanaharibu maisha yako jumla. Yaani kile kitu ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili ya maisha yako kinavurugwa jumla. Kwa hiyo ni kitu cha kukiangalia sana. Acha uvivu. Mwambie jirani yako acha uvivu. Piga kazi. Mwambie piga kazi. Watu wanaofanya kazi, yani hata hiyo nguvu jamani ya kuwaza hayo mambo inakuwaga haipo. Ila mtu anayekaa tu anaanza kuwaza, anapiga picha. Hiyo nimeenda, tumeingia siku kwenye hoteli gani? Yaani ndio vitu vinakuja akilini mwake, kwa sababu akili yake inabidi iwe workshop ya devil, iwe karakana ya shetani, kwa sababu haina kitu cha muhimu cha kufanya. Kwa hiyo hebu jitahidi kutumia muda wako vizuri, kuwa busy, soma neno la Mungu, fanya kazi zako kwa nisemeje, kwa bidii. Usipende kuwa loose. Kweli ukilala ijulikane kweli huyu mtu anastahili kulala kwa sababu amechoka. Ukimaliza kulala amka, fanya vitu ambavyo vitaijenga kesho yako. Haleluya. Amen. Mungu akubariki. Karibu baba uendelee.
Amen. Tumemaliza hivyo. Kwa hiyo wangapi wameelewa vizuri?
Ya, tunajaribu kufanya hivi ili kusaidia. Jambo la kwanza tumesema ukaribu usio na mipaka na jinsia tofauti. Wangapi wameelewa hiyo point? Nisikize kwa makini, hata kama una miaka 50, 45, usiwe karibu na mtu kwa ukaribu ambao hauna nidhamu. Tafadhali sana. Tafadhali sana. Hajalishi umri. Nimesemaje? Nisikie kwa makini. Nimesemaje? Tafadhali, tafadhali. Akina mama mlioko nyumbani ambao wamezewa na wanafanya kazi, please and please. Kakijana hako ambacho hakana kazi ya kufanya kana kujaga hapo kukuchekesha chekesha, kana kujaga hapo kusimulia simulia vitu vya kijinga, utakuja kukumbuka ilikuwaje kwaje ukalala naye. Siweko karibu na mtu. Kuna mtu mmoja alisema sentensi ngumu sana, naomba niseme. Akasema hivi, siku hizi vijana wadogo anafanya mapenzi na mama wa miaka 50, mamake mzazi, alafu anafanya mapenzi. Naomba nizungumze sentensi ngumu kidogo. Yule mama anamwambiaje? Wewe uogopi mama yako kabisa jamani? Uogopi. Ila mama anapata raha naye anasema jamani wewe Asmani, lakini uogopi mama yako kabisa, ila raha anapata. Asmani anaambiaje? Usijali, hamna shida. Mtu mmoja aliwahi kuandika iko kiposta akasema, vijana wa kiume ogopa sana kina mama. Mtu yote ambaye sio mama yako, hata kama ukilala naye, hata kama sio mama yako, unalaaniwa kwa laana ya vizazi. Ukimwona mtu ambaye amepishana miaka 20 na kuzoea, mkimbie, huyo ni mtu mbaya sana. Sio kama mtazini naye, atakulaani. Sasa hivi tuna watu wazima ambao wanafanya mapenzi na mtoto mdogo, wanamwambiaje? Wewe. Au dada mkubwa anambia, mimi dada yako najua. Mimi dada yako. Sasa kama unajua ungempiga makofi. Sasa mbona unajua afa na laana wewe? Umevua nguo tayari. Au utakuta mtu amekaa katoa kadogo kako nyumbani ndio kamfanya kazi, kanamshika anambia, wewe, oh, uogopi kabisa mimi mama yako unanishika hivi. Mbona unafurahi? Kwa ingekuwa ungempiga makofi ukamfukuza pale nyumbani. Mbona unafurahi? Tuna watu waliolaaniwa sasa hivi. Sio na karibu na jinsia ambayo sio ya kwako. Haijalishi ni mdogo kiasi gani, kama ameshabalehe atakufanya chochote. Iwe ni mama mtu mzima atakufanya chochote, na yeye ana hamu. Na ameshaambiwa. Unajua sasa hivi watoto wadogo hawajui kazi ya mwanamke ni nini. Watoto wadogo hawajui kazi ya mwanamke ni nini. Wakiwa wanatembea na wanajiona wako uchi, lakini unajua kuna viungo vyetu viko tofauti. Wakiwa uchi wote. Wakiwa uchi wote, viungo vyetu viko tofauti. Nisikilizeni mimi naongea kwa sababu ndivyo tulivyo. Kuna jambo la ajabu hapo. Mniangalie mimi, usinionee aibu, niangalie. Wala usiniombee, niangalie. Watu wadogo wanajiangalia kabisa hivi, mbona maumbile yetu yako tofauti? Lakini hawajui purpose. Na hawajui chochote. Ila mtu yote ambaye ameshaenda darasa la kwanza mpaka darasa la saba ameshajua reproductive system na watu wanazaaje. Watu wadogo ukizaa unawaambia mama huyu umemtoa wapi? Tumemtoa hospitalini. Ila mtu akishaenda darasa la kwanza mpaka la saba anajua kabisa wamekutana baba na mama, ndio maana wakapata huyu mtoto. Kwa hiyo yule anajua kabisa, hata kama yuko form 1 anajua kabisa anaweza kulala na wewe. Simletee mazoea. Wafanyakazi, una umri umesoga sogea, usiache kijana akakuzoea. Protect your dignity, protect your reputation. Tunza heshima yako, usipende ku Usinisikitishe mimi bwana, kuna vitu vingine vinasikitisha sana. Mama mtu mzima kazini kwako, weka mipaka na vijana. Kijana, weka mipaka na vijana wengine ni watoto wako jamani, mwanao kabisa, mwanao kabisa. Ukimwona mtoto wangu ana umri mmoja na mwanangu wa pili, na mtu anakuchekesha chekesha kila saa. Yaani kwa kweli wewe Freddy, ngoja niuze kwanza. Juzi mama lina akili kweli au? Ndio watu wengi mlivyo. Haya, mabinti mnaoachaga nyumbani, mnaachwa nyumbani. Na kuna watu ambao umeolewa lakini unaachaga nyumbani, mume wako anafanya majukumu mengi, anakuacha nyumbani. Please be careful. Mbili, kujali sana jinsia tofauti. Mama ameshaongea hapo. Kujali sana jinsia tofauti. Nimesemaje? Kwa sauti kubwa, ameacha kuongea. Wewe sio Mungu bwana. Wewe ni mtu na mwili kabisa, usijali sana jinsia tofauti. Kwa tuendelee, moto wa Mungu kushuka na kuondoka ndani yako. Utani na kukosa viwango. Utani ni kitu kibaya sana. Nimekuja kuangalia kwa maisha. Mimi Mungu alinisaidia mwanzoni.
Aliniponya na utani toka zamani sana, sijawahi kuwa na utani. No, nyewe mnanifahamu, si mnanifahamu, washirika wangu mnanifahamu. Umeona mimi na utani na wewe? Sijawahi maisha yangu yote. Yaani utani wa message. I'm very strategic, very strategic maisha yangu tokea nikiwa chuo. Ukiongea sema kilichokufanya unipigie simu. Mimi siko reactive kwenye utani. Sijawahi. Utani kitu kibaya sana. Kushindwa kujua udhaifu wako. Unajua kabisa messages zinakuumizaga. Unajua kabisa mazingira fulani ukitolewa out wage na kukata. Basi epuka kama unataka kuacha hii kitu. Sisi tusikulazimishe bwana, hii inaua. Wewe kama unataka kuiacha basi stop ya mazingira ambayo ni udhaifu wako. Mengine mama ameeleza. Naomba kidogo nizungumzie kwa habari ya sex yenye y mwishoni, SEXY. Ninaomba usifanye jambo lolote ambalo linatengeneza mvuto wa kimapenzi. Ninaomba kama umezaliwa mara ya pili, umeokoka, usiwe na mwonekano, usiwe na nini nasema, kwa mfano mtu anakuangalia hivi, usifanye chochote cha kumvuta mtu kimapenzi. That is diabolic. Hiyo imekaa kipepo. Usimwangalie mtu kwa jicho la kumvuta kimapenzi. Kwa mfano sasa hivi tuna mabinti ambao wanavaa zile suruali fulani laini laini sana, wanadai ya kwamba zina hewa nzuri, haziwabanibani sana. Alafu siku hizi wanawake wengi hawavai tight, wanavaa tu nguo ya ndani peke yake. Unajua lengo ni nini? Ili makalio yani yaonekane yanavyotingishika, alafu ndo anapita hivi. It's so dangerous. You are very carnal. Wewe ni mtu wa mwilini. Nimeona makanisani, nimeona watu waliokoka anavaa makalio yako hivyo na ameacha hivyo. Tena siku hizi tunavaa vinguo ambavyo vinaonyesha exactly miili yetu ilivyo. Dangerous. Wewe sio mtoto wa Mungu ukifanya hivyo. Eh? Kingine kwa mfano, unajua sketi zenu, magauni, mimi ndo namnunulia mke wangu gauni, kwa sababu I have to be sure na urefu. Kinachonisumbua sasa hivi kwa magauni yaliyoko nani ni urefu. Mengi ni mafupi. Sasa nisikilize, kuna wanawake wengi ambao mnafanya kazi kule mahotelini, umekaa hivi. Think twice. Waza mara mbili. Yani come back to your sense. Tumieni akili zenu jinsi ipasavyo na msitende dhambi. Umekaa hivi. Na sisi tuna viungo na viko hai. Kuna tukikuangalia hivi paja la hapa hivi na sio tu unaosha unafanya, lazima wengine tunapata shida. Wengine tunapata shida. Sikizeni niwaambie, hata kama mtu ameokoka kiasi gani, kuna vitu vikitokea mbele yake vinampa wazo jipya, nguvu mpya, ari mpya, nia mpya, mtizamo mpya kabisa. Hata kama hivi, unajua kwa nini watu wengi wameingia kwa dhambi za uzinzi wakati mtu sura yake ni mbaya hapa? Kuna kitu alikiona nje ya sura ndo kikamfanya amtafute yule mtu, sio hapa. Alimkuta yule mtu. Unajua siku zote sura inaweza kuwa mbaya, lakini hapa waga sio pabaya. Hapa hivi. Nenda kaangalia watoto, hapa waga sio pabaya, hapa hivi. Waga sio pabaya. Unaweza kuona sura ya mtu imechenga kidogo, lakini humu sema mimi nitamfuata kwa sababu ya huku. Basi wewe ni mke wa mtu. Ukiona unaenda kuinama, hakikisha ya kwamba unafunga kitenge. Si ni sawa jamani? Kama una deki nyumbani, usipende kuumiza watu bila sababu. Kama una deki, vaa kitenge, jifunge, usiwe na hiyo sex impression. Sivute, usiwe na mivuto ya kimapenzi. Yani kuna watu afu unasema, mimi sikuwa najua, kumbe nakutamanisha. You are very foolish. Wewe eti anatoa maji hapo mlangoni, alafu kuna wapangaji kule ndo anamalizia hivi mlangoni, anamalizia hivi, ndo anamalizia hivi. Alafu kijana watu ambaye hajaoa anatoka na kuangalia, ya. Usifanye jambo lolote linaloleta mvuto wa nini? Epuka nguo laini zilizopitiliza. Epuka nguo fupi ambazo ukinama huwezi kufanya mambo yako vizuri. Lakini pia ukiwa umekaa, kaa vizuri kama mtoto wa Mungu. Epuka kuonyesha viungo ambavyo havipaswi kuonyeshwa. Epuka kuonyesha maziwa kwa namna isiyo sawa sawa, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinaleta mvuto wa kimapenzi. Epuka kwa wadada, epuka kumwangalia mwanaume kwa jicho la kuanguka. Unajua kuna jicho la kuanguka. Siwezi, lakini labda Siwezi mimi. Yaani kuna jicho fulani limeanguka ukiliangalia hivi. Afu unajua la kwambiaje? Jamani mchungaji. Usiwe naangusha macho. Ukitaka kumwangalia mtu, mwangalie mtu kwa jicho la Roho Mtakatifu. Be bold. Mwangalie vizuri usoni. Kingine usipende kuona kale kauso cha shetani. Kale ukiangalia uwe na majini. Wewe una majini na unajua. Wewe unaongea na mtu ni mfanya biashara. Ndio. Kwani usiongee hivi? Ndio, ulikuwa unasemaje? Unaendeleaje? Hivyo ndio vitu ambavyo vinaua hivyo vitu. Mwangalie mtu smart in smart way. Be bold. Ni nani kwako kwanza? Simpita njia tu. Ukaaji nimeshazungumza. Message. Uvaaji. Hebu chagueni nguo vizuri. Nyewe ni watoto wa Mungu, chagueni nguo vizuri. Mwanaume, cheki nguo ya mke wako, usipende. Kuna mwenzenu yuko mahali hapa aliniambia hivi, mchungaji, sababu kwa nini nilimharibu mke wangu, nilimpa uhuru mwanzoni mwa ndoa yangu, ndio sasa hivi ananitesa hivi. Yaani maana yake mwanamke anamuendesha. Aliniambia siwezi tena kumwendesha mke wangu ni kwa sababu nilimwachia uhuru mwanzoni. Fanya kosa la kumwachia mke wako uhuru, umeharibu maisha yake. Anavaa anachokitaka, unamwacha mke wako anavaa gauni imeishia hapa, yuko hewani anatembea hivi, afu na miaka 40 yuko hivi, ana miaka 40. Dangerous. Kuna umri ukifika lazima tukubali ya kwamba hata nguo zetu zishuke chini kidogo, sawa? Kuna kwa mfano 40 kwenda juu, ase hana yourself. 40 kwenda juu, umri wako umeshaendelea. Hata kama ungefanyaje, umri wako umeendelea, shusha nguo kidogo. Kuna nguo ni za mabinti, ndio mama Getu? Kuna nguo ni za mabinti. Mama Joel, kuna nguo za mabinti. Kuna nguo ni za mabinti, msilazimishe tu, sio kama watu wajinga. Kuna nguo za mabinti. Nguo yote ambayo inaishia hapa ni nguo ya mabinti. Kuna nguo za kina mama. Mtu yote mwenye miaka kuanzia 35 hapaswi kuvaa hivyo ambaye yuko kwenye ndoa. Ukishakaa miaka 3 kwenye ndoa hupaswi kuvaa nguo vinaishia hapa. Kanuni lazima angalau uje hapa. Umeshaanza kuwa mtu mzima. Na ukishafika umri fulani angalau kuelekea 60, inapaswa kushuka huku chini. Hakuna kitu cha kuionyesha tena. Mabinti, hata kama tuimbe hapa nyimbo, tuimbe wimbo wa taifa, tuimbe wimbo wa mbinguni, tuimbe wimbo wa kanisa la ABC, watavaa nguo zitaishia hapa kwa sababu miguu yao bado imewaka. Bado. Wewe ukijiangalia vizuri goti lako hapa limeshaanza kulala sugu. Unajua akina mama, hana yourself. Eh? Nisikize kwa makini. Tunza mwili wako. Akina mama usiva. Siku hizi tuna watu wa ajabu sana. Hana yourself bwana. Ukiona na nguo inatoka toka nje, hakikisha angalau umechomekea nguo nyingine. Tumbo la kaje waziwazi bwana. Let's hana yourself. Sisi ni watoto wa Mungu. Naongea na maisha mtu mmoja mahali hapa. Ukijua kabisa ni nguo inayotoka toka, vaa kitu cha kuchomeka. Tumbo lisionekane. Una miaka 40 tumbo linaonekana onekana, alafu umefanyia operation 4. Peleka mambo ya kijinga huko bwana. Mtu atakuangalia utafikiri umemwonyesha tumbo. Hii mama ana matatizo gani? Mbona tumbo lake liko hivi? Hana yourself. Hakikisha kwamba umekaa katika namna ya kujistiri. Wewe na mume wako mnajifahamu vizuri. Mbaki wewe na mume wako. Hakuna haja watu wa nje wengine kuangalia. Sexual impression ni kitu mbaya sana. Usimuonyeshe mtu mvuto wa kimapenzi. Wangapi wamenielewa? Mabinti, usionyeshe watu mvuto wa kimapenzi. Utavuta takataka, utavuta nzi, utavuta nzi. Eh? Naongeaga hapa kama utani, lakini waga hamtaki. Kwa sababu gani? Ndio mmeshafundishwa na jamii ya kwamba ukifanya vile utapata wanaume. Eh? Acheni hivyo vitu vya kimakusudi vya kijinga kijinga. Eh? Umekaa kwenye status yako na au TikTok unapeleka video gani? Unapeleka video gani TikTok? Kuna haja gani ya kwanza kuna aina ya mapozi ukiangalia this is kano. Yaani afu wanaume ni watu hatari sana nyinyi. Ni hatari sana. Ukimwonyesha hivi anasema ah, huyu ni wa kujiuza. Hata kama unampenda Mungu kiasi gani. Simama kwa miguu yako.